Na majaribu mengi mengi. Hatima yako imesongwa na majaribu mengi. Siku ya leo Mtakatifu analo tumaini jipya, anakuambia hayo majaribu, mtu wa Mungu, ni mtaji.
Pia.
Hayo majaribu yanayokusonga ni mtaji, yanakuja kwa sababu unayo hatima bora. Haleluya, haleluya. Sema, majaribu yangu ni mtaji, majaribu yangu ni mtaji, majaribu yangu ni mtaji. Haleluya, majaribu yangu ni mtaji. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, ni kanuni ya kimaisha, ni kanuni ya kiungu kwamba tunapokuwa na hatima ambazo Mungu ametuandalia, majaribu hayana budi kutupata, majaribu hayana budi kutupata. Lakini zaidi sana, siku ya leo utajua kwamba huyo Mungu aliyekupa hiyo hatima, kuna wakati anaruhusu majaribu. Haleluya, haleluya. Siku ya leo ukisikia habari hizi, usije na wewe ukawa mjinga wa kuyakataa majaribu, wa kuyakimbia majaribu, ya kuhairisha majaribu, kwa sababu majaribu ni nini? Ni mtaji wako mzuri. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako namna hii, sema, kuanzia leo nitayapenda majaribu yangu, nitayapenda majaribu yako, kwa sababu majaribu hayo ni mtaji wangu, ni mtaji wangu, ni mtaji wangu. Haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Basi tutaanza kwa ufupi kidogo, kwa kuchagua miaka mingi kabla hata Israeli haijaishi. Aliongea na baba Ibrahim akiwaambia, nimeweka agano nawe Ibrahim, nitaenda nikuongoze na kuongeza ukawe mwingi uzao wako kama mchanga wa bahari, tena nitakubariki kwa baraka nyingi kama nyota za mbinguni. Haleluya. Lakini kizazi chako kitatekwa utumwani zaidi ya miaka 400, kitaenda utumwani Misri. Lakini Mungu anasema hiki kizazi nimekiahidia hatima njema, maana nimekiahidia nchi ya ahadi, maana nimekiahidia wataenda kunitumikia katika roho na kweli. Lakini Ibrahim, ninakuambia bado na mapema, lazima kizazi hiki kitatekwa utumwani. Je, utumwa ni jaribu? Sio jaribu? Lakini lilikuwa ni jaribu ambalo Mungu aliliruhusu kwamba kizazi kile kitakaa utumwani miaka 400. Baada ya hapo hatima yao ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli katika nchi ya ahadi itatimia. Wewe na mimi ni sawa na wana wa Israeli, sawa na wana wa Israeli, sawa na wana wa Ibrahim. Kabla hatujazaliwa, vizazi na vizazi nyuma, Mungu anajua mambo yote habari yetu, kwamba miaka ya 2000, miaka 1900, miaka 1070, miaka 1060, kuna mtu atazaliwa kwenye ukoo huu, hatima yake itakuwa hivi, lakini atapita haya na haya na haya kabla hajafika kwenye hatima yake. Je, wewe ni mmoja wapo? Je, Mungu anakujua hakujui? Na unafikiri Mungu anakuwazia yaliyo mabaya? Anasema kila siku anatuwazia mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lile neno letu linasema kwamba hapo mwanzo Mungu alipoumba kila kitu akasema kila kitu ni nini? Ni chema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako namna hii juu. Hatima nzuri, hatima nzuri. Mimi na wewe tuzaliwe katika ulimwengu huu, tuchukue mwili katika matumbo ya mama zetu. Alikuwa na destiny njema. Hakuna aliyeumbiwa jambo lililo baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama uliumbiwa destiny njema na umesikia hiyo destiny yako imezingirwa na majaribu, mtu aliye imara, mtu anayejitambua anapambana. Haleluya! Kwa sababu anajua tena anajua tena anajua lipo jambo jema toka kwa Bwana, lakini majaribu yamelizingira. Haleluya! Majaribu yamelizingira. Haleluya! Ukienda kuwauliza wale wanaochimba dhahabu Tanzanite na almasi, watakwambia ni kazi namna gani kuuchimba mwamba mpaka kukuta almasi kipande namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.